Mkurugenzi mkuu wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU, Kamishna wa Polisi Salum Rashidi Hamduni amewataka watumishi kote nchini kuzingatia miiko na maadili ya taaluma zao ili kuepuka kujiingiza katika vitendo vya rushwa. Akizungumza na watumishi wa hospitali ya wilaya ya Kakonko mkoani Kigoma, Kamishna Hamduni pamoja na mambo mengine amesema kila kazi ina maadili yake, hivyo ni muhimu kwa kila mtumishi kuyafuata ili kufanya kazi kwa weledi. Kamishna Hamduni yupo mkoani Kigoma kwa ziara ya kikazi ikiwa ni sehemu ya maadhimisho ya wiki ya utumishi wa umma ambayo imeanza jana.
Kama mnavyotambua, hii ni wiki ya maadhimisho ya utumishi wa umma ambayo imeanza jana tarehe 16 na maadhimisho yatahitimishwa tarehe 23. Tumekuja maeneo haya ya pembezoni mwa nchi kwa ajili ya kujifunza changamoto ambazo watumishi wanazo, hususan watumishi wa idara ya TAKUKURU, lakini namna ambavyo watumishi hawa wanashirikiana na idara na taasisi nyingine, ikiwemo taasisi hii inayojihusisha na huduma za afya. Na kama mnavyotambua, kwa nini tumechagua kuja hapa, kumekuwa na baadhi ya maeneo wananchi wamekuwa wakilalamikia vitendo vya rushwa kwenye maeneo ya huduma za msingi kama hizi za afya. Sisemi kwamba hapa mnajihusisha na vitendo hivyo, hapana, lakini tumechukulia kama ni sehemu ya kufikisha ujumbe kwa umma kwamba tunapowahudumia wananchi ni lazima tuhakikishe kwamba tunawatendea haki na zile huduma ambazo wanastahili kuzipata basi wanazipata bila kuwa na masharti yoyote au mashinikizo yoyote ambayo yatawalazimisha kutoa chochote ili waweze kuhudumiwa. Lakini kukumbushana wajibu kama sisi watumishi wa umma, tuna wajibu wa kuwahudumia wananchi kwa weledi, kwa uaminifu, kwa uadilifu na kuzingatia misingi ya haki, kutoa huduma bila kujali uwezo wa mtu, nafasi ya mtu. Kila anayekuja katika maeneo haya ni muhitaji, ahudumiwe kwa sababu ni haki yake, na ukifanya hivyo utakuwa umesaidia azma ya serikali katika kufikisha huduma za jamii kwa wananchi.
Jina langu naitwa Ali Dreams TZA, ripota wa AyoTV Kigoma.